Mwenyezi Mungu na mizimu ya nyumbani kwetu imenituma nikwambia kwamba kabla ya huu mwaka kuisha unaelekea kufanikiwa, unaelekea kuwa mkubwa. Kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kukuletea habari njema, yuko njiani anakuletea. Biashara zako zilizokufa zinaenda kufunguka. Kila kitu ambacho kilikwama kwenye maisha yako kinaenda kurudi. Kuna mali zako zilipotea. Kuna baadhi ya watu ambao walikufanyia figisu kwenye maisha yako ili usipate kazi, unaelekea kupata kazi. Kuna namna Mwenyezi Mungu anaenda kugusa maisha yako. Amen. Ukisikia jambo lolote baya au zuri linaongelewa na mtu ambaye ashai kuwepo kwenye maisha yangu, aidha ni zamani au sasa, usikatae, mkubalie. Mtu yoyote yule, aidha aliwahi kuwepo kwenye maisha yangu au yupo kwenye maisha yangu, ananisema vibaya, ananisengenya, ananiongelea maneno yasiyofaa, amini ya kwamba ni ya kweli, usimkatae. Watu huwa wanachagua kukaa upande wa ubaya hata kama utakuwa mwema kiasi gani. Unaweza ukawa mwema, unaweza ukawa mtu bora, unaweza ukawa ni mtu mwenye huruma kwa jamii na kwa watu wanaokuzunguka. Lakini kuna watu tu ambao watachagua kukuona kwa upande mbaya, hata ufanyaje huwezi ukabadilisha. Kwa hiyo mwamini Mwenyezi Mungu, mwamini Subhana wa Ta'ala, hata kuaminisha na hata kuweka kuwa mkubwa zaidi ya utakavyojiona wewe.